Mtoshelezi. Sababu demu ukimtosheleza fresh bro, hawezi kuacha. Mbona kucheat sasa? Unajua kuna ile unaambiwa sijui last scene ile inawaga inachoma sana ile last scene. Maanake mimi ni mtu muongo. Hujui pia mtu anapitia nini wakati ule. Kwa hivyo kama umeona ni lazima ufanye hivyo ndio wanao wale ama wafanye kitu chochote, bana fanya tu.
Bwana, inakuwaje? Kama kawaida, this is it. Mimi naitwa Hams Munga the Multi Talented, ukipenda unaniita Baba Mlezi. Niko naye hapa Augustine.
Mwambegu.
Inakuwaje bro?
Safi sana, nashukuru Mungu anasaidia.
Mungu anatenda.
Yeah.
Mwanangu, umevaa jezi kaya yangu na nilivyokujua sikujua kama mtu hapa vipi?
Salama sana.
Siri ya hili jezi ni gani?
Siri ya hili jezi ni kwamba nipo ndani ya Radio Kaya mzima mzima na nashukuru Mungu, Mungu anasaidia kutoka na mwezi mmoja sasa na kama nusu hivi ndani ya Radio Kaya. Na reception imekuwa nzuri kwa kweli, nimesikia raha Radio Kaya, wamenipokea vizuri, mashabiki pia wamenipokea vizuri vile vile. Naambia Mungu bana ahimidiwe siku zote.
Kabla tuendelee, neno moja kwa Radio Kaya.
Radio Kaya bana, sina la kuambia, lakini Mwenyezi Mungu, mimi kivyangu sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu bana ndiye atakayewalipa. Maana yake wamenitendea makuu, wamenipatia jina ambalo sikuwa nalo. Yeah. Yeah.
Sasa hivi mtu akisikia akipita kule nje ama akisikia tu habari za saa 4 pale inapofika saa 4 akisikia tu na natamatisha muktasari wa muliko, jina langu
Ni Augustine Mwambegu.
Safi bro, mi leo nataka tupige entertainment party hapa, sawa? Labda pengine tukianzia chini, cameraman hakikisha kwamba una zoom kuanzia viatu pale, tuanzie chini bro. Hii kiatu labda pengine ni kiatu gani cha bei ghali zaidi ambacho huwezi nunua?
Wewe umeniamulia sio? Kiatu cha ghali zaidi ambacho siwezi nunua. Pengine 200,000 kuendelea.
200,000 kuendelea, kwa hivyo hata 150,000 nanunua.
Yeah.
Alafu tukuje kwenye trouser. Trouser kali mwanangu, mwanzo umewaka.
Nashukuru Mungu anasaidia bro.
Trouser yenyewe pesa ngapi labda?
Trouser hii 25,000
25,000 za Kenya hizo.
za Kenya.
Okay. Alafu t-shirt ama ni ya kampuni?
T-shirt ni ya kampuni lakini zinanunuliwa.
Sasa nunuliwa pesa ngapi?
Yeah, unazipata kwenye dola, pengine dola 5 hivi. Yeah.
Dola 5 ambazo ni kama takriban 600.
Wewe piga hesabu yako, lakini dola 5 t-shirt pale kampuni tunakatwa kwa mshahara, ndio tunalipwa kidola pale Radio Kaya. Yeah.
Alright. Labda pengine unadhani kwamba isingekuwa t-shirt ya kampuni sasa hivi, ni nguo gani ya ghali ambayo hauwezi nunua ikipita hapa ununue?
T-shirt.
T-shirt.
Yeah, pengine 10,000 kuendelea.
Hauwezi nunua t-shirt ambayo inazidi 10,000.
Yeah.
Okay. Alright. Bro, girlfriend wako umepata na cheat, hatua yako ya kwanza kufanya itakuwa gani?
Ana cheat. Si ona dem akikucheat ama girlfriend yako akikucheat bro. Advice ambayo nakupa, nitakupa ama ninaweza kupa, mwachie, mwachana naye. Kwa sababu unajua ana sababu yake ya kucheat. Pengine wewe mwenyewe jambo la kwanza you are very poor somewhere, ama jambo la pili maybe huna hela za kutosha. Jambo la tatu pengine mtoshelezi. Sababu demu ukimtosheleza fresh bro, hawezi kuacha. Mbona kucheat sasa?
Ukimtosheleza vifiti.
Ukimpa kila kitu, kama ni unampeleka out, unamnunulia mavazi anayotaka, unampa hela anachotaka pia unampa, anakula na shiba. Yeah, mbona aende kwingine?
Alright. Ni washikaji gani ambao hauwezi hang out nao bro?
Unajua mimi ni mtu wa kila mtu bana. Mimi sibagui, sichagui, bora tu umekuja kwangu na nia safi. Nita hang out na wewe, lakini wale wenye nia mbaya pengine umekuja kwangu na nia mbaya ndio hilo nitakuchuja. Lakini wale kama umekuja kwangu na nia safi bro, tutafanya kazi pamoja na tuta hang out pamoja ya.
Ni message gani ambayo huwezi jibu ikiingia kwenye WhatsApp yako hasa kutoka kwa jamaa mwenzako?
I miss you.
Mbona I miss you?
Sasa jamaa akumiss vipi bana? Mtu wake anafanya aseme I miss you, lakini jamaa I miss you jamaa LGBTQ bana. Mimi ni I'm straight. Yeah.
Wewe ni presenter wa reggae, right?
Yeah.
Mtu akutumie wimbo wa reggae pale kwambie bro, mimi ni msanii na ngoma yangu ya reggae. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utakisikiza ni kitu gani?
Kitu cha kwanza kabisa ni ile message. Sababu mimi reggae naangalia message, japokuwa kuna zingine ambazo message pia ni hasi, lakini vile vile naangalia message yake na pia utunzi wake. Kifupi tu naangalia utunzi na yeah. Siangalii sehemu, siangalii gender, lakini mimi naangalia tu utunzi wako. Kama utunzi wako uko sawa, tutafanya kazi pamoja.
Bro, kuna segment ambayo tunahitaji kuanzisha sasa hivi inaitwa wosia.
Wosia, ha?
Labda pengine nikuambie tu wewe unadhani kwamba wosia wako kwa vijana hasa wale ambao sasa hivi wanaanza kubalehe, kwa sababu hata ulibalehe juzi. Sasa wale ambao sasa hivi wanaanza kubalehe, unadhani kwamba ama una wasia gani kwao?
Wale ambao wananisikiliza kwa habari za saa nne wanajua mimi ni mzee wa wosia, kila siku napeana wosia pale. Kwa vijana bwana balehe bana, nawaambia ni Kubalehe kupo. Babu yako alibalehe, mimi nikabalehe, babako akabalehe. Hivyo tulia. Kubalehe kwako usikufanye ukaharibikiwa maishani. Maana ile ni stage, na stage ukipita stage vibaya basi huenda maisha yako pia yakaporomoka yote. Kwa hivyo kuwa makini na stage ambayo uko nayo, sababu kubalehe ni kwa moto sana. Kwa hivyo ukiwa stage ya kubalehe bana, ndugu yangu, dada yangu, kuwa makini sana.
Bila shaka anaitwa Augustine Mwambegu na huo ni wasia wake pale. Nimekuambia kwamba kubalehe is just a stage, the adolescence stage. Kwa hivyo isikufanye ukafanya mambo yako pengine pale alafu mwisho wa siku maisha yako yaharibike. Never do that. Lakini sasa hivi pia bado tunaendelea, so usikate kate pale mwanangu. Demu akukatie mwanangu, akwambie bro, mimi nakupenda kwa sababu ya sauti yako nzuri.
Ni haki yake anipende, maanake sauti ni Mwenyezi Mungu alinijalia nayo, nashukuru, sikatai. Yeah, kwa hivyo wakinipenda pia itakuwa Mwenyezi Mungu kapanga.
Of late ushawahi na demu?
Mbona anakuja wengi tu.
Labda pengine tuikadiria kwa siku kama wangapi?
Tuseme kwa mwezi, si kwa siku. Kwa mwezi pengine watano hivi. Yeah.
Au sio wengi bro, sisi tunakatiwaga daily kwa masaa, ndani ya lisaa umepata message kama tano.
Sasa kivyangu mimi ni wengi, lakini kwa kivyako wewe ni sawa. Kila mtu ana muonekano wake. Kila mtu kuna vile ana muonekano wake. Mimi kwangu ni wengi.
Unachoma. Alright. Wewe ni mpenzi wa mtandao gani labda pengine ya kijamii?
Mimi WhatsApp.
WhatsApp. So labda pengine itokee uambiwe kwamba kati ya WhatsApp na Instagram ama WhatsApp, Facebook, ubakishe moja, unabakisha nini?
WhatsApp na Instagram, WhatsApp na Facebook. Sasa hizi ni pair hizi.
Not pair even. WhatsApp, Facebook, Instagram na labda TikTok, unabakisha kitu gani?
WhatsApp.
Unabakisha WhatsApp.
WhatsApp mambo mzima.
Ni kitu gani ambacho hukipendi pale kwenye mtandao wa WhatsApp?
Unajua kuna ile unaambiwa sijui last seen ile inawaga inachoma sana ile last seen. Maanake mimi ni mtu muongo. Sasa mara nyingi nashika pale kwa last seen. Oh, uko online unizungumze na mimi. Naambia nilikuwa busy. Na ulikuwa uko online masaa fulani, lakini ile last seen ikiweza kuondolewa ile una hang, lakini naambiwa, lakini ikiweza kuondolewa last seen itakuwa vizuri.
Ni mwanadada yupi Mmijikenda ambaye anafanya vizuri pale kwenye TikTok ama kwenye mitandao ya kijamii ambaye umewahi sana siku moja upate nafasi uongee naye, tumwambie tu kitu fulani? Ni mwanadada yupi yule?
Alafu mzushi.
Si uzushi brother, niambie tu ni mwanadada yupi ambaye ulitamani sana siku moja uwezi kumuona live ama uwezi kumuongelesha hata kama ni kwa dakika chache?
Instagram ama TikTok peke yake?
Tuangalie tu upande wa TikTok mwanzo.
TikTok ambao ningeweza umesema ni mmoja ningependa kufanya nini?
Ungetaka tu muongeleshe siku moja, yani umwambie labda vile ambavyo una feel kwake yani.
Kufeel tena bro.
Ndio.
Unajua nina mke mimi.
Kwa hivyo alright, ni mwanadada yupi basi ambaye labda pengine ungepata nafasi ungezungumza naye tu labda?
Maybe Ruby Kache.
Rubikache, mbona Rubikache?
Unajua Ruby Kache ndo wanamuita queen, sijui queen of TikTok, of Giriama TikTok. Yeah, pengine Ruby Kache. Nikimuona pengine zamsalimia. Yeah. Kuna content kidogo. Yeah.
Kwa hivyo umesema Rubikache peke yake.
Ruby Kache naweza fanya, yeah, Ruby Kache.
Na mbali na kumuongelesha, ni kitu gani chingine ambacho unaweza fanya na Rubikache?
Labda content kidogo kidogo pale tufanye content ya Ruby Kache. Yeah.
Alright, nitakuwa nakupatia fursa baadaye muweze kuongea na Rubikache. Alright, mtazamaji, sasa hivi basi mimi nataka nikafungie hapo, lakini kabla sijakafunga mwanangu, kabla sijakafunga, neno lako la mwisho kwa yule mwanadada ambaye ana tabia ya kuuza sehemu zake za mwili, ama labda pengine unamwambiaje mtu ambaye anapenda kujiuza tu kwa sababu ya kulea hasa watoto, ama labda pengine anajiuza kwa sababu zake tofauti?
Bana, mimi siwezi criticize mtu kwa sababu unajua sote tulivyo tofauti. Inaweza kuwa pengine Mwenyezi Mungu alimuumba akamwambia wewe utatumia sehemu zako ambazo nakupa upate hela ufuge wanao. Hujui pia mtu anapitia nini wakati ule. Kwa hivyo kama umeona ni lazima ufanye hivyo ndo wanao wale ama wafanye kitu chochote, bana fanya tu. Mimi na encourage sana fanyeni. Na ikitokea pia
Akuzie na wewe.
yeah.
Alright, asante sana Augustine Mwambegu kwa muda wako bro.
Shukrani.
Safi sana. E bwana, this is Radio Kaya Digital. Mimi naitwa Hams Munga, amekuwepo hapa Augustine Mwambegu mwenyewe. Anasema kwamba we fanya tu. Mimi nami nakwambiaje, we fanya kweli. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Radio Kaya, na kama kawaida Radio Kaya ndo mzina sena. Hamwenga sana funane wakati mwingine hari na majaliwa Mwenyezi Mulungu na ifua Munga kupata.